Nyuso za akina mama hawa ni dhihirisho kamili ya masaibu, ufukara na njaa, ila huo ndio mtindo wa maisha yao. Miezi imepita tangu kufurushwa makwao kutokana na vita vya kijamii eneo la Baringo kaskazini. Hofu yao kuu sawa na ya wenzao zaidi ya 2200 ni kufariki njaa.
Saa hizi mashamba zetu zimewachwa kavu, hakuna kulimwa, chakula hatupati, kununua unga unaenda kilomita 50.
Ni kana kwamba kila waendapo masaibu yanawaandama.
Wengi wao wameweza kupoteza maisha, watoto wao wale wenye wanaweza wakubwa over 18 mpaka 25 wameweza kuuliwa na wale ambao ni wezi wa ng'ombe.
Wangechukua mbuzi na kuacha watu wengine, lakini wanachukua mbuzi, wanakuua, wanachoma manyumba.
Mtindo wao wa maisha unatishia afya yao na hata usalama wao, hasa ikikadiriwa makazi yao mapya.
Wanaishi kule msituni chini ya miti, hawana chochote. Watoto wale wako huko wameathirika, wamesumbuliwa na umbu, manyama aina mbalimbali, nyoka na kadhalika.
Kwa muda wito wao umekuwa serikali kurejesha amani katika eneo la Baringo kaskazini, na sasa wanainyooshea kidole cha lawama kwa mapuuza.
Sisi hapa hatungeletewa chakula siku ya leo, tuko na mashamba ya kutosha, tungelima. Sisi si watu wa kufanyiwa michango, sisi ni watu tungejimudu katika maisha yetu, lakini kwa sababu ya hii ambaye serikali pia wamenyamaa kwa upande nyingine, ndio imetufikia kiwango hii.
Wakimbizi hawa hawana wa kutegemea kando na wahisani ambao pia ni wachache.
Serikali na hisani yote wako na uwezo, hata wasungu ng'ambo huko wajaribu kusaidia watu ya area hii.
Mnajua mtakuja na boxes za ballot zitafika hapa Kagiri, lakini mkiambiwa mulete chakula hata hamwezi fika hapo kwa sababu ni watu wachache.
Wito wao kwa viongozi pamoja na wanaowania nyadhifa za uongozi ni kuwajibika kabla ya kusaka kura.
Ongeza. Ongeza hiyo.
Ben Kerera, K24, saa 1.